Mahususi 7 ambayo ndiyo yanajikita katika mpango wa shule salama. Lengo la kwanza limejikita katika kuboresha mfumo wa kushughulikia malalamiko. Kama tulivyoongea toka awali, wanafunzi wanapitia changamoto mbalimbali. Sasa namna gani tunaweza kuzicapture au tunaweza kuwasaidia au kuwawezesha wa overcome hizo changamoto ni katika kuimarisha mfumo wa kushughulikia malalamiko. Mfumo huu tunauimarishaje? Cha kwanza kwa kuweka masanduku ya maoni mashuleni, ambapo wanafunzi wanaweza kupata fursa ya kudumbukiza yale ambayo yanawatatiza. Tunajua inawezekana asiwe huru kumwambia mwalimu, asiwe huru kumwambia mzazi, au asiwe huru kumwambia mwanafunzi mwenzake, lakini akawa huru kuweka lile jambo linalomtatiza ambalo baadaye litaweza kufanyiwa kazi na kuweza kutatuliwa. Lakini pia katika kuimarisha mfumo wa kushughulikia malalamiko kuna uanzishaji wa madawati ya ulinzi na usalama wa mtoto ambao nimeona na CAMFED wanalifanyia kazi. Madawati haya yanawafanya watoto wapate forum ya kukaa pamoja, kuweza kuzungumza mambo yao na kuweza kuyafikisha katika sehemu inayohusika. Na katika madawati haya pia kuna walimu ambao wanapata fursa ya kuweza kuongea na watoto mambo mawili matatu. Lakini pia kuna uanzishaji wa mabaraza ya watoto. Mabaraza haya yanaundwa kuanzia ngazi ya kijiji au mtaa, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya mpaka ngazi ya mkoa na taifa. Yote haya ni fora muhimu ambazo zinafanya wanafunzi waweze kujadili mambo yao. Na katika kuimarisha mfumo huu ni pamoja na kuwa na fora nzuri ya kurekodi kila ambacho wanafunzi wanakitaarifia ili kuweza kuweka mekanizmu ya kuweza kutatua changamoto hizi. Na ndio hichi ambacho mkurugenzi amezungumza hapa, kuweza kuona fora nzuri ya reporting ili kuhakikisha taarifa zinapotoka kule ground zinafika mpaka sehemu husika. Kwa sasa hivi kwenye shule wanatumia manual kwamba matatizo yanaripotiwa, wanarekodi katika vitabu maalum na mwisho wa siku yanafika katika ngazi husika. Kama ni swala la kijinai basi inafika katika sehemu ambayo inatakiwa. Kama ni swala la kinidhamu basi walimu wanaangalia forum nzuri ya kuweza kuzungumzia hilo swala. Kitu kingine ambacho kimejikita katika shule salama ni kuimarisha mfumo wa kushughulikia watoto walio katika hatari ya kuacha shule. Tunasema school dropouts. Kwamba mtoto haamki tu asubuhi anasema anaacha shule. Lazima kuna viashiria ambavyo huwa vinaonekana kwa mtoto mpaka vinampelekea anaacha shule. Kwa manual ya walimu shuleni wanatakiwa weke utaratibu fulani. Kama wakiona dalili fulani za mtoto ana haja ya kuleta shule, aidha alikuwa hachelewi sasa anaanza kuchelewa, au alikuwa anakuja shule anaanza kutoroka siku ya kwanza, ya pili, mwisho siku anaacha shule, walimu wanaweka mekanizmu ya kufuatilia hawa watoto, ikiwa ni pamoja na kuwaita watoto kuongea nao, ikiwa ni pamoja na kuwaita wazazi kuongea nao. Unaweza kuta mtoto huyu anakaa labda na wazazi ambao sio wazazi wake, labda ni walezi, anageuzwa kama house girl. Kwa hiyo ukifuatilia kwa nini anachelewa shule, kwa nini aje shule, ukifuatilia utagundua kumbe nyumbani kuna changamoto ambazo anakutana nazo. Kwa katika shule salama walimu wanaelekezwa namna ya kuweka mazingira ya kufuatilia hawa watoto ili kuhakikisha kwamba wanamaliza mzunguko wao wa elimu, ikiwa ni pamoja na kufika kwenye serikali za mitaa kama inaonekana mzazi ni changamoto kumfuata mtoto asimalize shule. Lakini kama wizara imeenda mbali zaidi kuandaa mfumo elektroniki ambao unaweza uka capture hivyo viashiria ambao maiselo wamepewa elimu namna ya kuweza kuripoti hizi taarifa watoto ambao katika hatari ya kuacha shule. Lakini kingine ya views unaitwa ananiambia hapa mtaalamu. Kingine ni kuimarisha mahusiano na mawasiliano kati ya shule na jamii. Kwa sababu tunajua mtoto analelewa sehemu mbili, analelewa kwenye jamii kwa maana ya familia na jamii kwa ujumla, na analelewa shuleni. Kwa hiyo kuna namna ya kuimarisha mahusiano na mawasiliano katika kudhibiti vitendo vya ukatili. Katika kufanikisha hilo, kuna umoja wa walimu na wazazi unaanzishwa mashuleni, wanaita UWAWA kifupi chake. Kwa kupitia vikao hivi, walimu na wazazi wanaweza kukaa kujadili changamoto za watoto wao na namna ya kuweza kusolve hizo changamoto, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha wanatoa elimu kwa wazazi waweze kuona umuhimu wa nini wa elimu, na wazazi hawa wanakuwa ni wawakilishi wa wazazi wengine walioko nje. Kwa hiyo wakitoka hapa wanaweza kufikisha ujumbe kwenye jamii namna gani ya kuweza kuhakikisha watoto wao wanamaliza mzunguko wao wa elimu. Lakini pia kingine kama lengo mahususi, kuhakikisha mapito salama kwa wanafunzi. Tunajua mtoto mpaka anafika shuleni anapita katika mazingira mengi. Na tunaposema mapito sio njia anapopita, ni pamoja na mambo mengine ndani pamoja na haya. Tunaposema mapito salama ndani ya shule ni pamoja na mazingira ambayo anapita pale. Kama ni mtu mwenye ulemavu, mazingira yanamruhusu, hayaleti kikwazo kwake kujifunza. Hata kama sio mwenye ulemavu, vyoo vinapotumika, je, ni salama? Anapopita kwenda kule kwenye vyoo viko salama?
Au ndio akitoka kule atatoka na UTI, mwisho wa siku anakaa wiki mbili shuleni, hajaenda shule, anakaa nyumbani kwa sababu amepata UTI, kwa sababu ya usafi wa nini? Wa vyoo. Kwa hiyo unakuta programu hii inakuwa integrated na programu nyingi mpaka na za WASH zinaingia humo. Kwa hilo nalo ni pito, choo salama kwa mtoto ni pito. Je, madawati wanaokalia yako salama? Je, dawati ni zima? Unaweza kukuta sehemu zingine madawati sio salama. Mtoto anaweza kakaa akadondoka wakati wowote. Kwa hiyo lazima nao ni pito. Akikaa anakuwa comfortable kusikiliza au anakaa tenge kama nitadondoka wakati gani. Kwa hilo nao linaangaliwa kama ni mpango wa shule salama, kisha watoto wanapita salama. Lakini pia kuangalia masuala ya chakula shuleni. Mtoto anapokuwa na njaa hawezi kuwa msikivu darasani. Kwa hiyo na huduma ya chakula shuleni ni moja kati ya mpango wa shule salama katika kuhakikisha mapito salama kwa mwanafunzi. Kwa walimu wanaelekezwa namna ya kuweza kushawishiana na kuishawishi jamii, kuihamasisha jamii kwa kushirikiana na maafisa maendeleo ya jamii kuhakikisha upatikanaji wa chakula shuleni. Ndio maana nikasema CAMFED katika programu zenu kwa namna moja au nyingine mnaingia katika mpango wa shule salama. Kwa sababu nimeona mmetaja masuala ya chakula shuleni, kwa maana mnaangalia namna gani ya kuweza kucontribute shule ziweze kutoa chakula kwa wanafunzi wao. Kwa hiyo tunaangalia namna hiyo katika mapito salama. Lakini pia kuangalia mtoto anapotoka nyumbani na kuja shuleni anakutana na vikwazo gani pale njiani. Jamii inaelimishwa vipi kumlinda huyu mtoto? Je, jamii inapomkuta mtoto yuko kibandani hajaenda shule inaona ni kitu cha kawaida? Kwa hiyo ni katika kuelimisha jamii ijue kwamba mtoto anatakiwa afike shule. Hata kama sio mtoto wako, ukimkuta katika mazingira ambayo ni hatarishi, una wajibu wa kuhakikisha mtoto huyu anafika shuleni. Lakini pia ni pamoja na kutoa elimu kwa bodaboda. Inaonekana wamekuwa ni chanzo kikubwa cha kukatisha ndoto za wanafunzi. Kwa hiyo ni katika kutoa elimu pia na wao bodaboda ili waweze kuona wao badala ya kuwa vikwazo vya wanafunzi kupata elimu, wawe ni mabalozi wa kuhakikisha watoto wanapata elimu. Kwa hiyo ni elimu inatakiwa itolewe, walimu hawa wanaelekezwa namna ya kuweza kuwasiliana na jamii na kutoa elimu kwa watu madereva bodaboda ili wawe walinzi wa wanafunzi wetu waweze kutimiza mfumo wao wa elimu. Lakini kingine ambacho tunakizungumzia ni kuimarisha stadi za maisha kwa wanafunzi. Amezungumzia pale Madam Teresia. Tunategemea kumuinua huyu mtoto kistadi, awe na skills ambazo zitamweza yeye kujilinda yeye mwenyewe. Kwa sababu sio wakati wote mwanafunzi atakuwa na mwalimu au atakuwa na mzazi. Sehemu zingine anakuwa yeye mwenyewe. Sasa tunamjengea vipi umahiri na uthubutu na kujiamini ili aweze kujisimamia yeye mwenyewe na kujikinga na vitendo vya ukatili dhidi yake. Lakini pia tunamwandaaje namna ya mawasiliano yake na wenzake au na jamii, na tunamwandaaje baada ya masomo kwenda kuishi uraiani. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo wanafunzi wanafundishwa, lakini katika hili pia kuna uanzishaji wa klabu za stadi za maisha mashuleni. Kwa hiyo mkipita huko mtazikuta kuna klabu mbalimbali zimeanzishwa. Ni katika kuhakikisha watoto wanapata fursa ya kupewa elimu mbalimbali. Ya hapo nafikiri nimeshasema malengo yote 7. Lakini katika kufanikisha hili, ofisi ya Rais TAMISEMI imetoa mafunzo kwa walimu 3600 katika halmashauri zote 184 ambao wanatoka katika shule 109, 1009.
Twende taratibu, Mheshimiwa Mratibu.
Twende taratibu hapo kwenye numbers.
Asante.
Walimu
Walimu 3600 wamepatiwa mafunzo ambapo ni walimu wakuu pamoja na walimu wa ushauri na unasihi wa kike na wa kiume kutoka katika shule 1009. Lengo ni kufikia shule 2000. Kwa hiyo ilikuwa ni mwaka wa 2022-23. Lakini kwa mwaka 23-24 tunatarajia kufundisha tena walimu 3600 wengine na zaidi katika shule 1000 zilizobaki. Lakini lengo la serikali ni kufikia shule zote zilizoko nchini. Lakini kwa matakwa ya mradi tumefika hapo. Na tunategemea hizi shule ambazo zimeshapewa mafunzo zita extend kwa shule zingine za jirani. Na ndio maana wadau kama hivi tunapofahamu mpango wetu, tunategemea mnaweza mka compliment kama mlivyosema, kujua kama serikali imefikia shule 2000 na Tanzania tuna shule ngapi sijui wataalamu? Shule za sekondari
5,000 plus.
5000 plus. Sasa you can imagine tumefikia shule 2000 na tutafikia 2009 baada ya kufundisha tena mwaka huu. Kwa hiyo tunaona kuna gap. Kwa hiyo kwa sababu hii programu yetu inaendana na CAMFED na kwa sababu mmeshajua maudhui yetu ni nini, tunategemea mnapoanza kuexcel hiyo programu yenu, tunaweza tukacomplement kuona malengo tulionayo tunaingiza vipi kwa CAMFED, ili at least tunaweza kufika mwakani tukakuta Safe School kupitia World Bank imeweza kukava shule kadhaa, Lakini CAMFED imeweza kukava shule kadhaa. Mwisho wa siku tunafikia lengo la shule zote, kwa sababu shule 2000 kwa sababu ya matakwa ya mradi na rasilimali zilizopo, lakini tunategemea shule zote nchini ziweze kuendana sawasawa na malengo ya shule salama, kwa lengo tu la kumrescue huyu mtoto ili kuweza kuhakikisha anamaliza mzunguko wake wa elimu. Na hapa tumezungumzia kuhusu sekondari, lakini pia iko kwenye shule za msingi. Mwaka tunategemea tumeshaanza kutekeleza, na kwa mwaka huu wa fedha ulioisha tulikuwa tunategemea kufundisha wanafunzi kufikia shule 3000 1000, lakini kwa programu ya miaka 5 tunategemea kufika shule 3600. Na unaweza kukuta katika primary kwenyewe kuna shule nyingi zaidi. Primary tuna shule ngapi?
18 plus 18,000.
18,000 plus. Lakini program inatarajia kufika shule 3600. You can imagine. Kwa hiyo tunategemea kufikia shule zote, lakini kwa kuanzia tunaanza na shule hizi, lakini tunategemea kadri tunapokwenda tutapata fursa ya kuweza kuscale up. Kwa hiyo sisi kama wadau ambao pia tunamlenga huyu mtoto wa kike na wa kiume pia, tunaweza tukaona namna gani tunaweza tuka complement kwa ajili ya kuweza kuhakikisha tunamrescue huyu mtoto. Kwa sababu lengo la mtoto akianza la kwanza au akianza pre-primary, lengo lake amalize la saba. Na akianza form 1 lengo lake amalize form 4 au form 6. Lakini ni wangapi wanaishia njiani? Ukifuatilia ni kwa sababu gani, utakuta sababu zingine ni za ukatili tu ambao watoto wanafanyiwa, wanashindwa kutimiza ndoto zao. Na ndio maana kama tulivyozungumza kwenye SEQUIP, kuna ile fursa ambayo inatolewa kwa watoto ambao walikata masomo yao kuweza kurudi. Lakini pia kuna nyinyi mmezungumza, mnaona mnazungumzia kuhusu nje ya mfumo, nao pia mnaangalia namna ya kuwafikisha wanatimiza ndoto zake. Kwa hiyo kwa ufupi, shule salama imejikita katika malengo hayo, kuhakikisha watoto wetu wanatimiza ndoto zao kwa kumaliza mzunguko wao wa elimu, lakini pia watoke wakiwa salama ili waweze kuendelea na maisha yao ya kawaida. Asanteni sana kwa kunisikiliza.